Shalom shalom, watu wa Mungu. Neno la Mungu linasema hivi kwamba kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. Kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. Ukisoma Timothy wa pili au Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 19 anakuambia hivi kwamba lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, mwenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. Mtu wa Mungu hapa duniani lazima tujue kwamba ili tuthibitike katika kweli ya Yesu Kristo ni kuacha uovu. Kumbuka watu wa shetani wao wanatenda uovu na hiyo ndo jadi yao, lakini pia watu wa Mungu lazima watende wema na hiyo ndo iwe jadi yao. Watu wengi hapa duniani, ni kweli tumekombolewa, ni kweli tunasemehewa uovu, ni kweli tunatenda dhambi, lakini kukaa kwenye maisha ya dhambi hayampendezi Mungu hata kidogo. Ni kweli kuna msamaha, lakini unapokuwa umesamehewa, jitahidi kukaa kwenye utakatifu na uanze kumwomba Mungu zaidi akuepushe na majaribu. Najua hapa duniani mambo ya mwili yana nguvu kuliko mambo ya roho. Ndio maana Yesu akasemaje kwamba waionaye njia nyembamba ni wachache sana, kwa sababu njia ya kwenda kwenye wokovu sio rahisi. Ndugu yangu, tamaa za mwili ni nyingi sana, tamaa za macho ni nyingi sana, vitu vinavyokudistract ni vingi sana. Muda mwingine mwili utaona hauko sawa, mara umesha be distracted, mara uamke una stress, mara mambo yaende ndivyo sivyo, mara kazi ufukuzwe, mara biashara isieleweke, mara watoto wabadilike. Mambo yanayoleta stress hapa duniani ni mengi sana. Unachotakiwa wewe ni kujisemea kwamba bila kujali ni mangapi nitapitia, lakini bado njia yangu nitamwamini Mungu. Mimi na familia yangu tutamwamini Mungu, kwa sababu njia pekee itakayokusaidia hapa duniani ni kupambana na uovu kwa udi na uvumba. Ni kweli kuna mambo yanaingiliana, ni kweli unahisi kuchoka, ni kweli unahisi kukata tamaa, ni kweli muda mwingine mambo yanayokupinga na kupeleka kwenye maovu ni mengi kuliko yanayokusapoti. Watu wanaokushauri uovu ni wengi kuliko wanaokushauri mambo mema. Watu wanaokutaka wewe upoteane ni wengi kuliko watu wanaotaka kuokoa. Lakini wewe unachotakiwa ni kuziba masikio muda mwingine, kufumba macho muda mwingine, kutoruhusu moyo wako kuelekea njia isiyompendeza Mungu. Maisha yako hapa duniani, njia pekee ya kushinda maovu muda mwingine sio kusema unajitenga na kila mtu, hapana, ila ni kubadilisha fikra zako kutoka kwenye kuangalia maovu na kuamini kwamba yupo Yesu, kutoa zile tamaa zote na mawazo yote na fikra zote za kidunia. Ni kweli kuna wakati mwili unabadilika, ni kweli kuna wakati fikra zinabadilika, ni kweli kuna wakati hali inabadilika. Hayo mambo ni ya kawaida, lakini Mungu ndo maana akasemaje, ombeni rehema bila kukoma, kwa sababu sisi hatujawahi kutenda mema hata siku moja. Maisha yako hapa duniani, unapoomba rehema, jitahidi kile unachoombea rehema usikirudie tena. Hata kama tatizo litokee au kosa litokee, lisiwe tu kwa makusudi, bali lilo ni jambo ambalo hulikuwa huwezi ukanamna kujizuia. Maisha yako hapa duniani lazima upambane kuwa mtakatifu. Hiyo inahitaji jitihada na nguvu. Maisha bila utakatifu wa hapa duniani, kwenda mbinguni itakuwa ni changamoto. Leo lazima tujifunze kuyaacha maovu ili Mungu azidi kutupigania. Leo ninachokiona kwenye maisha yako, Roho Mtakatifu ameshatuma atakaye kusaidia ili akuepushe na majaribu, atakaye kusaidia ili akuepushe na uovu, atakaye kusaidia ili akuepushe na fikra zisizo za Yesu Kristo. Na leo fikra ya Yesu itaanza kuteka fikra zako. Maneno ya Mungu yanasema hivi kwamba ukiweza kuziteka fikra na kumtii Kristo, na hakika utamwona Mungu, utaokoka. Leo ninachokiona kwenye maisha yako dakika hii ni kwamba fikra zako zimeshatekwa na nguvu za Mungu, na kuanzia leo hakuna maovu, hakuna mabaya, hakuna dhambi, hakuna majaribu na hakuna chochote kitakachokuondoa tena kwenye uwepo wa Mungu. Leo Mungu yupo kazini, giza limeshaondoka kwenye maisha yako. Mungu akulinde na kubariki, akufunike kwa Roho Mtakatifu. Hakika uyashinde majaribu, uyashinde maovu na uvishinde vikwazo kwenye maisha yako. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. Mungu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you. Be a shining star.
In Jesus' mighty name. Amen. Shalom.